Na mtazamaji, hii leo kikosi cha runinga ya Tandao kimezuru na kutangamana na wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, ambapo wamechukua maoni ya wakazi wa maeneo hayo kuhusiana na uongozi pamoja na siasa za uchaguzi wa tarehe 9.
I'm good.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica kutoka
Hii tu Kiminini.
hapa Kiminini. Unaweza kutueleza vijana ni matatizo gani ambayo mnaona vijana ambayo mnapitia ambayo inatakana kuwa addressed na viongozi?
Okay.
Yes.
Kitu ya kwanza kuna ile kitu ya hakuna unemployment kwa youths.
Yes. Hakuna kazi.
Hakuna kazi kwa vijana. Unaona hao wote tuko hapa.
Yeah.
Hakuna kazi. Hiyo inafaa watilie maanani sana.
Ndio.
Eh.
Alafu lingine?
Lingine ni at least wafanye kitu kama as in waweke pesa, as in wanapea vijana ka loans.
Yeah.
At least wakipea kijana loan anaenda anafungua biashara yake, at least anaji.
Yeah. Wapatiwe trade loans, eh?
Yeah.
Matatizo yenu hapa kina mama?
Sisi kama wakina mama hapa wafanya biashara kweli tuko na shida. Mvua ikikuja hivi inatunyeshea, tuna shida, tunaenda kujikinga wapi?
Hamna market.
Hakuna mahali penye tunaenda kujikinga. Ukisema unaenda kwa duka ya mtu anakufukuza. Sasa unaamua kukaa kwa kibanda unanyeshewa, ukitoka hapo umenyeshewa, hata malaria ndio hiyo inakushika.
Mimi ni mwana bodaboda hapa. Yes.
Last time tulikuwa hapa Kitale, tulipata malalamishi kuhusu kampuni za kuwauzia pikipiki. Kwamba na hilo tatizo tumepata kila mahali, Bungoma, Kakamega, Busia, kwamba kuna mikopo mnachukua na ni kama mnalipa pesa mingi sana, mnalipia mara tatu kununua pikipiki moja. Sasa hapa hiyo tatizo liko ama mumetatua?
Hilo tatizo tuko nalo sana.
Eleze.
Hata kwa sahii tukienda hivi kuna zile pikipiki zimechukuliwa kwa saa hii na tunashindwa kuzirudisha sababu zile pesa wanadai ni mingi sana.
Kwa hivyo mtu anaweza lipa hadi kiwango gani ndiposa aweze kwamba hawezi wakachukua pikipiki? Manake Bungoma niliona kwamba mtu anaweza lipa hadi asilimia 95, akishindwa kidogo bado watachukua.
Hata sisi hapa ni vile vile tu, lakini sasa sisi ni vile tunadili na hawa watu. Ukipata pikipiki kwa sasa tukienda tukichukua tunalipa 300,000 na
300,000 na kitu.
Na kitu juu sasa hii. Sasa hatuelewi ni kampuni, ni serikali ama
Na bei ya pikipiki, na bei ya pikipiki moja ukienda ukinunua direct ni pesa ngapi?
Tunaenda kwa one, kama ikienda sana ni 120.
Hii Lukhome Market tuko na shida kama wamama. Upande ya biashara tuko chini, tunakopa mkopa, wanakuja
Wanawanyang'anya.
wanatunyang'anya. Tukienda kama hii barabara ni mbaya. Hata ukipata tu pota kupeleke anataka pesa mingi.
Ndio.
Na tuko na pesa chache. Alafu upande wa maji wa mama tunaumia, tunatoka hapa tunaenda mbali na tumebeba kwa vichwa.
Kwa vichwa.
Haki tunaumia sana kama wamama wa Lukhome.
Sana anasema, anadanganya, anasema eti tutapata mshahara 6,000 kila mwezi. Kweli sio, ni uongo tu. Kama pesa ya wazee wenyewe hawalipi, sisi ni 6,000 tutapata?
Unaona hautapata.